Jina la Bwana libarikiwe. Ni kusalimu tena kupitia jina zuri la Bwana Yesu. Mungu aishi milele na akubariki. Nikuombe ukae. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ametupendelea tena, tupo nyumbani mwake jioni hii. Na nafikiri kwa wale ambao walibahatika kulisikia somo fulani ambalo niliwahi kufundisha kwamba kila kitu kinachoendelea chini ya jua ni mambo ambayo yanaandaliwa katika ulimwengu wa roho. Hakuna chochote ambacho kinaweza kikatokea ambacho hakijaagizwa, hakijaamriwa. Amen. Maisha tunayoishi sisi Mungu alishayaamuru kwamba yatakuwa hivi, yatakuwa hivi. Na wewe unatakiwa ujue kwamba Mungu alishakupa neema ya kuishi maisha ya hivi, ya hivi, ya hivi. Lakini wapo wanaosimama kinyume na hayo maagizo ya nani? Ya Mungu. Maana Biblia inasema Shetani ni adui mkuu wa Mungu. Tunapata andiko kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume ngapi pale kwamba shetani ni adui mkuu wa Mungu. Kwa hiyo yeye siku zote huwa anapinga yale yote mema ambayo Mungu amekusudia kwa ajili yetu. Jambo la barikiwe sana. Sasa ili aweze kuyapinga, lazima aingie katika ulimwengu wa roho na kuweka vikwazo na kujenga kuta na kufunga milango na kuondoa amani na kuondoa hiki kile, yani anavuruga. Lakini lazima atamke. Amen. Kwa hiyo ili sasa yeye asiweze kutekeleza hayo, sisi tumepewa nafasi na Mungu ametupa kibali cha kuhakikisha kwamba huyo jamaa tunampinga. Amen. Tunampinga. Sasa tumemaliza wiki. Mimi nasema ni kwa amani, kwa sababu upo. Zile changamoto ambazo umezipitia hapa katikati, Mungu akazimaliza, manake ni amani. Na hata kama bado hazijaisha, lakini bado una amani. Ndio maana Mungu, yani kwa amani hiyo ya Mungu ndio maana umeweza kuja nyumbani mwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Manake hapo umeyaweza yote katika yeye aliyokutia nguvu. Amen. Sasa lazima tumwambie Bwana asante. Amepambana sana. Amepambana sana. Ametupigania sana. Mpaka tukafika hapa tulipofika, ametupigania sana. Lazima tumwambie Yesu asante. Upendo wako ni mkuu sana. Hatuna cha kukulipa. Lakini nafsi zetu zinakushangilia. Roho zetu zinakuinua na kukutukuza. Jambo la barikiwe sana. Na ili kumwenzi Mungu katika haya, Mungu anachotamani ni moyo wako kuwa safi. Yaani akiona moyo wako ni msafi, ndipo anapoona kwamba mwanangu ananiheshimu, mwanangu ananipenda, mwanangu anaelewa kile ninachokitaka mimi kama baba yake. Haleluya. Kwa hiyo tunapokwenda kumshukuru Mungu, kwanza tunajitafakari, tunajitathmini, tunajichunguza. Hivi kweli ningesimama hapa na Mungu yuko mbele yangu, alafu pembeni kuna hakimu ambaye ndio Yesu mwenyewe, aanze kuona niliyoyafanya wiki hii, ni lipi ambalo nitamwambia, yani nitaongea kwa ujasiri mbele ya hakimu mkuu ambaye ni Yesu kwamba nimemfurahisha Baba.
Ni lipi ambalo nitaona kwamba sihukumiwi? Yaani sihukumiwi kwa lolote, kwamba sijamhuzunisha Baba, sijafanya yeye Baba. Jina Bwana libarikiwe. Lakini kwa sababu tunajitambua kwamba sisi ni wanadamu na tunakaa katika hii dunia ambayo sasa huyu mwovu ndo amemwagwa, lazima kuna mahali amekuchanganya. Kama sio kwenye mawazo, kwenye matendo, kwenye utendaji, kwenye nini, amekuchanganya mpaka ukasababisha huzuni fulani kwa Mungu wako, kwa Mungu wetu. Amen. Kwa hiyo ili umwambie Baba, ninakushukuru kwa sababu umenipambania pamoja na yote hayo, lakini mimi najua sikukufurahisha katika maeneo 1, 2, 3. Damu yako ya thamani naomba iachilie inioshe, ili nitakachokiongea kwako ipate kibali machoni pako. Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu Yesu yuko pembeni hapo, na yani kila unachokiri ndicho unachokipokea. Mtu anahesabiwa haki kwa kukiri. Kwa hiyo Yesu anakutakasa, alafu ndo unaanza kumwambia Baba asante. Kuna mtu ananielewa? Sasa ukitoka kumwambia Baba asante, tunaingia sasa kwenye kulipangilia ili wiki na kumtangazia huyu shetani, kama alikusababisha ukasema uongo, kama alikusababisha ukufanya vizuri mbele za Mungu, umwambie mimi ninakataa, usiendelee kunifuatilia. Na kama ulisahau kumtamkia, ndo maana ameweza kukukandamiza. Yaani yule ukishasimama kwenye zamu yako
Amen.
anakuogopa kama nini, na hasa unaposimama katika imani. Amen.
Amina.
Anachokiogopa shetani kuliko chochote, anaogopa mtu mwenye imani na anayeliamini neno la nani? La Mungu. Haya. Baba, ninaomba utusaidie. Tunakwenda sasa mbele zako kujifunza. Hekima yako, maarifa yako yatusaidie. Nimesimama kwa niaba yako Kristo Yesu. Tumie kama upendavyo katika jina la Yesu. Amen. Kama nilivyosema, katika ulimwengu wa giza kuna milango tayari shetani ameshaifunga, kuna kuta keshajenga kwenye nini, lakini ziko njia za kufanya hiyo milango ifunguke, kuta zibomoke na vitu vyako vikaachiliwa, alivyokuwa amekunyang'anya vikarejeshwa. Ziko njia za kufanya. Tuangalia chache sana, chache sana katika nyingi sana zilizopo. Kwanza, namba moja ni kwa kuomba kwa imani. Lazima uombe kwa imani. Namba moja, lazima uombe kwa imani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata unapokwenda mbele za Bwana sasa hivi kuomba rehema pamoja na utakaso, manake lazima ufanye jambo hilo kwa imani. Kama huna imani, hamna damu itakayokusafisha wala kukuosha. Kwanza haiwezi kukusikia unachoongea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ni kuomba kwa imani. Anasema katika Mathayo 7:7 mpaka 8, anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Kila aombaye, aliye na imani, sio kila mtu. Kila mtu mwenye imani aombaye hupokea. Amen. Huu ni ufunguo namba moja, kuomba kwa imani. Lakini Yohana 15:7 anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Ili andiko ni andiko la imani sana. Mtu anakuambia ukikaa ndani yangu, afu mtu mwenyewe umuoni, afu maneno yake yakikaa ndani yetu au ndani yenu. Hilo bora linaeleweka. Anakuambia ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Lakini ninyi mkikaa ndani yangu, ni tendo la imani. Amen. Ni tendo la imani. Lakini sio imani isiyo, yani iliyojificha sana kivile. Kwa sababu amekuja kufafanua kwenye hiki kipengele cha pili, maneno yangu yakikaa ndani yenu. Maana yake Yesu ni neno, neno la Kristo likikaa ndani yako maana yake Yesu amekaa ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ni mambo ya imani. Omba lolote. Yaani ni kweli, omba lolote. Sasa usiniulize mchungaji, mbona naomba kila siku lakini sipokei? Shida ipo, lazima kuna shida mahali. Tafuta kujua shida ni nini. Amen. Namba 2, omba kwa mamlaka au tumia mamlaka. Tumia mamlaka. Ufungue milango iliyofungwa, tumia mamlaka. Vunja kuta zilizosimama mbele yako ili usipite, tumia mamlaka. Angusha ngome za shetani, tumia mamlaka. Umepewa. Yesu hafanyi tena hiyo kazi. Kazi hiyo ni yako, kazi hiyo ni yangu. Amen. Kwa hiyo ni jukumu lako kuiambia wiki sikia. Sikiliza nakwambia mwanangu, siku inasikia, mwezi unasikia, mwaka unasikia. Yaani chochote ambacho wewe yani inasikia. Amen. Upepo. Yaani si upepo unaokupuliza hapo una wafeni. Na wenyewe unasikia katika ulimwengu wa roho. Amen. Upepo ukagarikisha chombo cha ambacho kilikuwa Bwana Yesu yumo mle ndani kule baharini, amekuja amechafua mawimbi na nini, upepo na nini, akasema we pepo nyamaza kimya. Nini kilitokea? Kama ingekuwa hawana sikio hiyo upepo ungeacha. Upepo una sikio. Yaani chochote kinasikia, ila kinasikia sauti yenye mamlaka ya kimungu ndani yake. Kwa sababu hicho unachokiongea nacho kimewekwa na Mungu muumbaji. Na kama unatumia mamlaka za huyo muumbaji, lazima isikie. Sio, naelewa vizuri? Kwa hiyo tumia mamlaka. Luka 10:19 hadi 20. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Hakuna kitu kitakachowadhuru. Tumia tu mamlaka. Kanyaga nguvu za giza. Kanyaga wachawi chini. Kanyaga walozi. Mizimu ikiinuka ikanyage chini. Nguvu za giza zikiinuka kanyaga chini. Zima mishale ya wachawi wanaorusha. Zima kila hivyo. Wala hapana kitu kitakachofanyaje. Hizo ni mamlaka. Sio anazo Mungu, unazo wewe. Ndio maana nakwambia hivi, safisha moyo wako, hakikisha kabisa, yani kwa uchungu, kama ulimkosea Mungu, kwa uchungu mwambie Mungu. Kwa sababu hizo mamlaka hazitasikia. Amen. Lazima uhakikishe umezifuta kwa damu ya Yesu. Umeomba neema ya Mungu ikufunike. Bwana akurehemu. Unaingia mbele za Bwana kwa mamlaka. Zima mishale ya wachawi. Mtu unajikuta unatembea tu unashtukia, kichomi kimekamata. Unajiuliza kimetoka wapi? Mbona nilikuwa natembea sasa hivi? Mishale inatupwa mwanangu, yani mishale inatupwa kila sekunde. Lakini unapojikuta wewe uko salama, manake mamlaka ulizopewa japokuwa hujatamka, lakini ziko kazini. Haleluya. Kwa hiyo utatumia hizo mamlaka ukatae Kila aina ya mateso ambayo unaona hii huwa yanakufuatilia au unayo hata sasa hivi, ikomeshe ya mateso, zima mishale yote, yaambie sikiliza, wiki unaanza kesho, kwanza dakika hii ninakuamuru kila mshale utakao kusudiwa kurushwa kwangu usifanikiwe. Kila mshale utakao rushwa kwangu uungue moto kabla hujanifikia. Kila nguvu ya giza itakayoinuka juu yangu ikapigwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Angusha chini kwa mamlaka. Alafu mwambie nitapita kwa amani, kwa usalama. Kuanzia Jumatatu unaipangilia Jumatatu iwe kwako kicheko, Jumanne kwako iwe furaha, Jumatano kwako iwe ni muujiza. Yaani panga hivyo. Amen. Hata kama hujaona kwa macho, ulishapanga, viko kwenye ulimwengu wa roho vilishafanyikaga. Amen. Kwa sababu kama usingepanga, ungejua kuna kitu kingetokea. Lakini ulishapanga. Kuna mtu angekukwaza hiyo Jumatatu uliyosema Jumatatu ni siku yangu ya furaha na amani. Kuna mtu angekukwaza kapigwa teke katika ulimwengu wa roho. Siku imepita mtu hajakukwaza. Lakini wewe huwezi kujua. Ila kama ulitamka kwa imani, wewe ndio umezuia hayo yasitokee. Jamani, mbarikiwe sana. Kataa roho za mateso, kuonewa na magonjwa, sijui mara kichwa, mara mgongo, mara nini. Yaani kataa. Pia hii wiki nataka nitulie, nimtafakari Mungu wangu, nifanye kazi zangu, nipate hela, nimtumikie Mungu. Swala la vichomi, kichwa kuuma, mgongo, na kataa kwa jina la Yesu. Haleluya. Wote watakaojaribu kukusudia mabaya, angusha chini mawazo yao, angusha chini vikao vyao, tuma moto. Haleluya. Tuma moto katikati ya vikao vyao. Kama wana makaratasi au wana ngozi za chui za nini ndio wameandika huko dokumenti, ziungue. Na zinaungua kweli. Jambo mbarikiwe sana. Yeremia 51 mstari wa 20 anasema hivi: wewe u rungu langu, Mungu anasema, wewe u rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja vunja mataifa na kwa wewe nitaharibu falme. Wewe rungu la vita, wewe, na kupitia wewe Mungu ataharibu mipango yote huyo mwovu anayetaka kukuonea. Atavunja vunja ngome zilizosimamishwa mbele yako kupitia wewe, kwa sababu ni rungu la vita, linakwenda kuangushwa chini. Wewe ulihesabiwa haki kwa sababu ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, na kwa sababu ya kukiri kwa kinywa chako Yesu ni Bwana, ukapewa hizo mamlaka za kuwa rungu la Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni jukumu lako kuwaambia shetani, sikiliza, mimi sio wa kuchezea chezea. Mimi ni rungu la vita. Mimi ni kamanda, nazo mamlaka za yeye aliyeumba mbingu na nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Ongea kwa ujasiri mwanangu, hofu iweke pembeni. Na kwa vyovyote utasema hivi, alafu baada ya muda fulani shetani atajitokeza kwa njia fulani, alafu utasikia sauti inakwambia yako wapi? Wewe si ulisema una mamlaka wewe? Yaani kichwa tu kimeuma, yani anasababisha hata kichwa kiume. Anasema yako wapi? Umeamuru nguvu za giza, sasa mbona kichwa kinakuuma? Hayo mambo ya kibiolojia yanaweza katokea tu. Mwambie shetani, sikia, mimi nilishasema. Amen. Amen. Lakini pia tunaangusha ngome na kuvunja vunja mafalme ya giza na kufungua milango iliyofungwa kwa njia ya kusifu na kuabudu. Ndiyo Bwana ibarikiwe sana. Kwa sababu hapa hatujakaa vizuri sana kwenye namna ya kusifu na kuabudu, tutatumia hivi vipengele viwili.
Jina Bwana libarikiwe sana. Kuomba kwa imani na kufanyaje? Na kutumia mamlaka. Jioni hii namba moja, kwanza tunaingia kumshukuru Mungu. Ukitoka hapo mwanangu, kasirika. Shetani sio kumbembeleza. Huwezi ukaenda kuvunja geti lenye vitasa vya shaba eti unataka kutumia fimbo ya mti. Ya Bwana ibarikiwe sana. Ndio maana Bwana akakuita wewe ni rungu la vita. Nenda ukijua kabisa kwamba unayekwenda kumpinga sio kitoto, ni jitu. Amen. Sasa unataka kubomoa ngome, milango imefungwa tena na makufuli ya shaba, unataka ifunguke huku umekaa chini umeinamia kwenye benchi. Hapana. Kasirika katika ulimwengu wa roho. Beba rungu la vita ambalo ni jina la Yesu. Ambie mamlaka zote za giza, sikieni, nimebeba rungu la vita. Yesu Kristo Mnazareti, damu yake kuteketeze kuharibu. Simama juu. Waambie damu yako, damu ya Yesu itakuteketeza. Simameni juu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mwanangu, pangia hiyo wiki. Kama kuna mambo yalikutesa wiki, jua ya kwamba wewe kuyapangilia wala kuyasimamia. Alafu sio kwa sababu umeshasema leo basi kesho asubuhi ukiamka wewe ni ukurupu, umeenda kwenye shughuli zako, unasahau kukumbusha. Waambie wewe Jumatatu unakumbuka nilikwambiaje? Wewe Jumanne unakumbuka nilikwambiaje? Jumatatu hivyo hivyo. Lazima uhakikishe unafanyaje? Unakumbusha. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tunaomba wimbo wa kuabudu kwa ufupi, alafu tuende mbele za Bwana kwa ajili ya kuomba sasa utakaso. Omba rehema. Mwambie Bwana, mimi nakuhitaji tu wewe, kila dakika unioshe, unitakase, kila dakika unifanye mpya, ili nguvu zangu katika ulimwengu wa roho zisije zikapungua. Shetani nikikoa tu ajue kwamba hapa kuna mwanamume wa vita. Haleluya, haleluya.
Amen.
Toshali prakatos. Yes Lord. Shali potashakatoko prakatas. Hebu tafakari uweza wa Mungu ulivyo mkubwa.
Mkono
Hebu tafakari, ndio yeye yule aliyekausha bahari ya Shamu, sio mwingine. Hebu tafakari jinsi alivyozuia wale simba kwenye shimo, wana njaa ya mwenzi, lakini walishindwa kuwatafuna watakatifu wa Mungu.
Mkono wako
Danieli hana tofauti na wewe. Shadrach, Meshach na Abednego hana tofauti na wewe. Elia alisimamisha jua hana tofauti na wewe. It's the matter of faith. It's the matter of faith and believing the word of God. Socially.
Rehema zako katikati yetu.
Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe pekee Bwana, ni wewe pekee Yesu wa uzima, ni wewe mtakatifu, ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu wa uzima, unayetupa mamlaka ni wewe, ni wewe mtakatifu, ni wewe Mungu mkuu, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu wa uzima, ni wewe Yesu peke yako, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Mungu wetu, ni wewe Mungu,
Achilia msamaha, achilia msamaha kwetu Jehova. Mwambie Bwana akutakase. Inawezekana katika kusema, inawezekana katika kutenda. Yako maeneo ambayo Mungu haukumpendeza. Mwambie Mungu, mwambie Mungu. Anasema tukiwa katika kusali tusamehe. Kila tunaposimama na kuomba tusamehe. Samehe kila mtu aliyekukosea. Futa, futa kwenye akili yako uharibifu aina yoyote kwa jina la Yesu. Takase watoto wako Baba. Have your mercy, O Lord. Have your mercy, O Father God. Forgive our sins, forgive our wrongs, forgive our transgressions.
ni wewe Yesu, ni wewe Mungu wa uzima Bwana.
In the name of Jesus.
Oh, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe peke yako Yesu.
Riseketo prata shali malika prakatas. You are our master, you are our redeemer, you are our forgiver, you are our washer.
Ee Mungu wa mbingu na nchi, ni wewe Yesu.
Release your blood, release your blood, O Lord. Wash us, Father God.
Oh, riko, riko, robo.
Toshali patarakataka porokotos. Li shali malika parakatas.
Ni wewe Yesu, ni wewe Mungu, ni wewe Mungu peke yako Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba yangu, Mungu wangu, nakushukuru sana.
Ni wewe Mungu unayetupa mamlaka, ni wewe Mungu tunayekuamini Bwana, ni wewe Mungu pekee, Mfalme Mungu wa uzima.
Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Shali pataka rashekeli lalila.
Oh, yes.
Katika jina la Yesu.
Oh, riko, riko, robo,
Katika jina la Yesu. Hebu twende sasa tukasimamie neno hili.
Oh, yes.
Simamia neno hili kwamba tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na kuzima mishale yote ya yule mwovu, wala hapana kitu chochote kitakachotudhuru.
Yes.
Nenda mbele za Bwana, mwambie shetani uliojipanga kwa ajili ya kunitesa wiki hii. Sikiliza, shetani uliojipanga kwa ajili ya kuleta vurugu kwenye ndoa yangu. Sikiliza, shetani uliojipanga kwa ajili ya kuleta uharibifu kwenye biashara yangu, mwambie ninakuamuru kwa jina la Yesu, kaa chini, kaa chini, huna mamlaka, huna nguvu katika jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana mwanangu, nenda kwa hasira, nenda kwa imani, ukijua Mungu wako amekupa hizo mamlaka bure.
Yes. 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 Yes.
Hakuna mtu atakaye kudai kama utazitumia kwa nguvu zako zote.
Yes. Oh.
Kwa jina la Yesu, roho ya umaskini kataa. Kwa jina la Yesu, roho ya magonjwa kataa.
Kwa jina la Yesu, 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 ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, roho ya mafarakano kwenye familia kataa. Roho ya mafarakano kwenye ndoa kataa. Kwa jina la Yesu, mwambie shetani no, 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 no. Mwambie wewe huna mamlaka, mimi ndio nimepewa mamlaka na muumba wa mbingu na nchi, na kuamuru achia familia yangu, achia biashara yangu, achia nyumba yangu, achia mawazo yangu, achia fikra zangu kwa jina la Yesu.
Kila roho zilizo kinyume na kwa jina la Yesu, ninavunja kila nguvu kwa jina la Yesu, ninavunja kila kitu kwa jina la Yesu, ninavunja kila mamlaka kwa jina la Yesu, ninavunja kila roho zinazoinuka ndani yetu, ninaamuru kwa jina la Yesu, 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 kila nguvu zinazoinuka katika
Command every demonic power, command every evil spirit, command every transgressions and calamity spirit in the name of Jesus. Angusha, kataa, tekemea kwa jina la Yesu. Angusha, kemea, kataa.
ya maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaziamuru, ninazing'oa, ninaziharibu, ninateketeza kwa moto.
Angusha, kemea, kataa. By the name of Jesus, fire, fire of Holy Spirit, fire of Holy Spirit.
Roho Mtakatifu ni moto, ninavunja, ninabomoa, ninapiga kila roho kwa jina la Yesu, ninavunja kila roho kwa jina la Yesu, kila manuizi yote, kila roho zote, kila roho zote, kila roho za wachawi, kila roho zozote zile, kwa jina la Yesu ninazing'oa, ninazivunja, ninateketeza kwa moto, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninavunja, ninateketeza, ninateketeza kwa moto kila roho zinazoingia kukosesha watu amani, kuiondoa furaha ndani yetu, kwa jina la Yesu ninavunja, ninakanyaga kwa jina la Yesu Kristo.
Shakalia malika parakata. Piga kinachokutesa, piga kinachokutesa kwenye mwili wako kwa imani, piga kinachoinuka kwenye imani, kwenye mwili wako kwa imani, piga kilichoinuka kwenye ndoa yako, piga kilichoinuka kwenye biashara yako, piga kwa jina la Yesu. Command them to be scattered, command them to be broken, command them to be fired by Holy Spirit fire. Command, command, command in the name of Jesus. Piga kwa kishindo, piga kwa ngurumo, piga kwa mishale ya moto, piga kwa mawe ya barafu, piga. Toshali brakato, shali brakato. Nothing can stand against you, can prosper in the name of Jesus.
Ninairuhusu nguvu ya Mungu ikaweze kutembea, ikaweze kutembea kwa jina la Yesu, ikaweze kutembea ndani yetu.
No demonic, no ancestral spirit, nothing can stand before you, can prosper in the name of Jesus.
Nguvu ya ushindi, nguvu ya ushindi, nguvu ya ushindi kwa jina la Yesu.
Destroy them by the power of Holy Spirit.
Iachiliwe ndani yetu, iachiliwe ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Destroy them by the fire of Holy Spirit. Tarashakata harapatakata raparakata.
Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu ikaweze kutembea katikati ya maisha yetu, katikati ya maisha yangu, katika wiki hii.
Katika jina la Yesu. Waamuru wasipite kwenye njia unazopita wewe. Waamuru shetani na malaika zake asipite kwenye anga zako.
Baba, tunatamani kukuona wewe, tuione nguvu yako, tuone mkono wako, tuone Nguvu yako katika jina la Yesu ikitembea ndani yetu, maana ni wewe tu Bwana.
Mwambie shetani na malaika zake asipite kwenye Kwenye anga zako za kujipatia kipato, kwenye anga zako katika ndoa yako, kwenye anga zako kwa watoto wako, kwenye anga zako, in the mighty name of Jesus, let them be broken by the power of the Holy Spirit.
Tunakuamini, tunakuamini, tunakuamini Yesu, tunakuamini Mungu, umetupa mamlaka. Tunakuamini Bwana, umetupa mamlaka. Umesema sisi ni lungu la vita, tunavunja vunja, tunavunja vunja kila mamlaka za adui, kila mamlaka za kipepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninavunja vunja, ninateketeza, ninaharibu, ninateketeza kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toshali prata sheli prakatos. Don't allow ancestral spirits power. Use the blood. Use the blood of the Lamb. Use the blood of the Lamb and the word of the testimonies that will be given authority. Nothing can be harm you. Nothing can harm you. Nothing can destroy you.
Kila mipango yote, kila roho zote zilizojipanga kwa ajili yetu kuondoa furaha, kuondoa amani, kuondoa kicheko, kwa jina la Yesu ninavunja vunja, ninabomoa, ninateketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, ninateketeza kila kilicho kinyume.
Nothing can stand against you and prosper. Tosha, parato, pata, parato. Piga kwa kishindo rapataka shekera marakato. Piga kwa kishindo kwa shalamalakato. Deza ukekoto kosha la la la. Shetani achia ndoa zetu. Shetani achia watoto wetu. Shetani achia wajukuu zetu. Shetani achia biashara zetu. Shetani achia afya zetu.
Shetani hauna mamlaka kwenye maisha yangu, hauna mamlaka kwenye nyumba yangu, hauna mamlaka kwenye afya yangu, hauna mamlaka kwa jina la Yesu, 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 ninavunja, ninateketeza, ninaharibu.
Shetani achia afya zetu kwa jina la Yesu. Nyanyuka na magonjwa yako, ondoka na magonjwa yako, toka ndani ya mwili wangu. Enyi vidonda vya tumbo, ng'oka kwenye matumbo ya watoto wa mji wa matoleo. Enyi magonjwa ya moyo, fungasheni virago muondoke. Enyi magonjwa
Roho Mtakatifu ni moto unao, ninateketeza, ninateketeza kila kilicho kinyume kwa jina la Yesu, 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 ninavunja vunja, ninateketeza kila mishale, kila mipango yote, kila maandishi, kila vikao, kila mapepo yaliyokaa barabarani, yaliyokaa njia panda, yaliyokaa kwenye miti mikubwa, kwa jina la Yesu ninateketeza, ninateketeza, ninateketeza kwa moto, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila roho zilizojipanga kuondoa furaha ndani yangu, kwa jina la Yesu ninavuruga, ninaharibu kwa jina la Yesu, ninateketeza kwa moto.
ya UTI, ng'oka, ondoka, ng'oka, jivue. Magonjwa ya typhoid, ng'oka, jivue kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kisukari, ng'oka, ondoka. You are not allowed. You are not allowed. Magonjwa ya aina zote, magonjwa ya kifua, magonjwa ya macho, magonjwa ya kansa, magonjwa ya magonjwa ya aina zote. Prosthetiza, prosthetiza, move, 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 piga, piga, angamiza kwa jina la Yesu. Tashaka la malakatoko prakatos. Likesheketakataka parakata. Lishelia malika paratos. Shali malika prakatos. You are not allowed to stand behind us.
Nguvu ya Mungu ikatawale, nguvu ya Mungu ikatembee, uwepo wa Mungu katufunike kwa jina la Yesu Kristo.
You Satan, you Satan and your angels, be away from us.
Tufunike Bwana, tufunike Mungu wa mbingu, nifunike Yesu, funika maisha yangu, funika afya yangu, funika Mungu wa mbingu na nchi, funika Bwana, funika Baba, funika Mungu wa mbingu na nchi, funika Roho Mungu, funika Bwana wa neema, funika Mungu uliye kimbilio, funika Mungu uliye uzima, kwa jina la Yesu Kristo.
Be away from us by the power of Holy Spirit, by the power of resurrection, by the power of resurrection. Be broken, be scattered, be dismantled. Turn to the sender, turn to the sender. In the name of Jesus, every disease, turn to the sender.
Baba, tunajisogeza kwako Baba, tufunike, funika Mungu wa mbingu na nchi, tuwatamie watoto wako, atamia afya zetu, atamia Mungu, tuzingire nyuma na mbele Baba, tufunike Mungu wa mbingu na nchi, tutawale Bwana, tufunike Mfalme, tunatamani kukuona Yesu.
Every calamity, turn to the sender. Delaying spirit, turn to the sender. Toshali malika parakato. Tashaka takashaka takasha. Achia biashara za watoto wa mji wa makimbilio. Achia biashara zao. Achia biashara zao.
Ni wewe Mungu wa mbingu na nchi, ni wewe Bwana wa mabwana, ni wewe Mungu uliye uzima wetu, ni wewe Mungu uliye majibu yetu, ni wewe Mungu uliye kimbilio letu, ni wewe Mungu uliye kila kitu Bwana, uliyetupa mamlaka, uliyetupa mamlaka ni wewe, uliyetufanya lungu la vita ni wewe Baba, tunakuinua.
Achia familia zao. Achia ndoa zao. Achia mali yao. Achia, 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 achia. Pata shekoto porokoto. La sheli maliki pirikita shekotola. Yeke shekeli lalilamu. Yesu, shusha moto Bwana, shusha. Shusha moto, shusha.
Asante Mungu wa mbingu na nchi, maana ni wewe Baba utakaenda kuondoa kila kitakachosimama mbele yetu, kila kilicho kinyume ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Mungu wa uzima.
Shusha moto Baba, shusha. Sisi Bwana umetupa kazi ya kufanya kama marungu ya vita, magonjwa ya vichwa, pressure, typhoid, magonjwa ya sukari. Command, command, command.
Tunakuinua Bwana, tunajisogeza miguuni pako, tunajisogeza kwako Yesu.
Death spirit. Piga roho za mauti, piga roho za mauti, premature death, vifo vya utoto, piga kwa jina la Yesu.
Tunahitaji nguvu yako, tunahitaji mkono wako, tunahitaji neema yako ikazidi kutembea, itembee ndani yangu, tembee kwenye maisha yangu, tembea Bwana wa mabwana, nizingire Yesu.
Vifo vya kabla ya wakati, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu.
E Mungu wa mbingu, funika Bwana, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji Mfalme, tunakuhitaji Mtakatifu, tunakuhitaji Mungu wa mbingu na nchi.
Command by the power you have given by the Lord Jesus. Command now, command now. Let all spirits be broken. Let all spirits be scattered in the mighty name of Jesus.
Wende mbele yetu Bwana, wende mbele yetu Mtakatifu, wende mbele yetu Jehova, wende mbele yetu Jemedari.
Shalabalakalabalakalabalakalabalakata.
Teketeza, teketeza kila kilicho kinyume, kila mishale yote kwa jina la Yesu.
Shalabalakatabalakata. Shentalikalika Hey, chakakikishululalilalu.
Baba tembea, Yesu tembea, Baba tembea, Yesu tembea, Baba tembea, tembea Mungu wa mbingu, tembea Mfalme, tembea Jehova.
Shantatita pasakata. Usikubali, usikubali shetani aendelee kukunyanyasa mwanamke. Usikubali baba, usikubali kijana, usikubali. Mwambie shetani, hapa sio mahali pako.
Ni wewe tu, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Mungu wa mbingu na nchi, ni wewe tu Bwana wa mabwana, ni wewe tu kimbilio letu, ni wewe tu Mungu uliye na majibu, ni wewe Mfalme, ni wewe Yesu Kristo.
I'm born again, I'm a new creature. No one can touch me. Tosha parato kosha paraka tosha parakato. Shalali lali la parakalelele.
Tembea ndani yetu Bwana, tembea ndani
Sheketa kapolololi.
Mwambie Bwana, mimi ni kiumbe kipya, mimi nimefanywa upya, mimi nimepewa hati ya kuwa mtoto wa Mungu.
Yesu, tembea ndani yetu Mfalme. Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Mungu, ni wewe Yesu wa uzima, ni wewe Baba, ni wewe Jehova, ni wewe Mfalme, wewe Mungu uliye na majibu yetu, ni wewe Mungu uliye kimbilio letu, ni wewe Mungu uliye kila kitu Bwana, ni wewe Mungu uliyetupa mamlaka, ni wewe Mungu uliyetupa mamlaka Bwana, ni wewe Yesu,
Hauna mamlaka juu yangu. Mwenye mamlaka ni Baba yangu wa mbinguni peke yake. Mwenye mamlaka ni Baba yangu mbinguni peke yake. Ndio maana nimesogea kwake kuomba rehema, maana najua inawezekana kabisa Baba yangu hakufurahishwa na mimi, ndio maana nimemwomba rehema. Sasa shetani, unafuata nini kwenye ndoa yangu? Unafuata nini kwenye familia yangu? Unafuata nini kwenye nini? Unafuata nini? Unatengeneza ugomvi kila siku, unatengeneza ugomvi kwenye ndoa, unatengeneza ugomvi na watoto, unatengeneza ugomvi.
ni wewe Mfalme, ni wewe Jehova, wewe Mfalme Mungu wa uzima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Shetani, sikia, I command you be scattered right now. Tosholila libarakatakashekelila.
Baba tunakuinua wewe, Baba tunakuinua Mungu, tembea ndani yetu Bwana, tembea ndani yetu Mfalme, tembea ndani yetu Mtakatifu, tembea ndani yetu Mungu mwenye nguvu, tembea ndani yetu jemedari, tembea ndani yetu Mfalme wa falme, tembea ndani yetu Jehova Shama, tembea ndani yetu Mtakatifu.
Kataa roho ya umaskini, kataa, kataa roho ya umaskini, kataa, kataa roho ya umaskini katika jina la Yesu. Sikiliza, Bwana hajakuumba wewe uwe maskini, wala Bwana hajazuia wewe kufanikiwa, lakini yuko yule mwovu shetani, iko ile mizimu, ziko zile koo maskini zinazokufuatilia kwa sababu umezaliwa katika ukoo maskini.
Tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji Mungu mkuu, tunakuhitaji Jehova Yesu wa uzima.
Mwambie shetani, sikia, mimi sio ukoo huo unaojua wewe, mimi ni Mwebrania, nimebarikiwa, nimebarikiwa, nimebarikiwa kwa baraka zote.
Tunahitaji wewe Bwana, nguvu yako iende nasi, nguvu yako iende nasi, uwepo wako uende nasi, nguvu yako itembee nasi Bwana, uende mbele yetu Mungu wa mbingu na nchi, uende mbele yetu Jehova, uende mbele yetu jemedari, uende mbele yetu Yesu, tembee nami Bwana, tembee nami Mungu wa uzima, tembee nami Jehova, tembee nami mfalme wa falme.
Sema shetani, ninakukimbiza kwa moto wa Yesu, kimbia kwa moto wa Yesu, hama kwa moto wa Yesu, jivue katikati ya maisha yetu, jivue kwenye ndoa zetu, jivue kwenye biashara zetu, jivue kwa jina la Yesu. There will be no accident this week to you.
Ni wewe Yesu, ni wewe Mungu mkuu. Haleluya Bwana, ninakuinua peke yako, ninakuinua mfalme, ninakuinua Jehova, ninakuinua mtakatifu.
There will be no accident this month. There will be no accident to any member of Mji wa Makimbilio.
Ni wewe tu mfalme wa uzima, ni wewe tu tunayekuamini, ni wewe uliye mwamba wetu, ni wewe uliye mwamba usiotikisika, ni wewe Yesu Kristo uliye ngome iliyo imara, ni wewe usiyetikisika Bwana.
In the name of Jesus, I broke all accidents, motorcycle accidents, cars accidents, aircraft accident, every kind of accident, fire accident.
Tuko mbele yako watoto wako, tunakuamini Bwana, ninakuamini Mungu, ninakuamini Yesu, ninakuamini Mtakatifu, ninakuamini wewe ni mwamba, ninakuamini Mungu wa mbingu, wewe ni Mungu mkuu.
I command you to be broken. I command you to be flee from members of Mji wa Makimbilio. Tasheli parakatas likashakatakatoko parakata shelilalila baba kota sheke paramasakata li sheketa.
Baba, tunakuamini ya kwamba Baba upo na utaendelea kutenda katikati ya maisha yetu, utaendelea kutenda Bwana katika wiki yote, enda kutenda Yesu.
Sikiliza mwanangu, usifikiri kazi unayoifanya hapo unabahatisha.
Oh Yesu wa uzima, wewe Bwana, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu peke yako, ni wewe Yesu, ni wewe Mungu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu peke yako, ni wewe Yesu wa uzima Bwana, ni wewe Yesu mfalme, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu.
Hiyo kazi unayoifanya hapo haibahatishi. Neno la kutoka kitabu cha Yeremia 51 mstari wa 20 inakuhakikishia kazi unayoifanya ni sehemu yako. Anasema wewe urungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja vunja. Mungu anasema kupitia wewe atavunja vunja ngome zote za shetani zilizosimama mbele yako. Kwa wewe anasema atavunja mataifa yote wanayokufanyia ulozi na uchawi, atawavunja vunja.
Oh Yesu, unaweza Bwana, natosha Mungu wa mbingu, tosha Bwana wa majeshi, natosha mfalme Mungu wa uzima, natosha Bwana, natosha Yesu, natosha mfalme, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, katika jina la Yesu.
Anasema kupitia wewe ataharibu falme za giza na falme za kuzimu, mizimu ya uko. Nenda mbele za Bwana, ewe Bwana, ewe rungu la vita, ewe rungu la vita, nenda mbele za Bwana, bomoa, haribu, vunja vunja falme za giza, haribu nguvu za mapepo, haribu nguvu za magonjwa, haribu roho za mauti, haribu roho za ajali, haribu roho za umasikini, haribu kila roho mbaya itakayosimama mbele yako.
Ni wewe Yesu, tunaharibu kila mipango, tunaharibu kila manuizi, tunaharibu kila wachawi, tunaharibu kila maneno yaliyosemwa kwa ajili yetu.
Every calamity spirit, every witchcraft power, every ancestral spirit, every altars of demonic, be broken right now, be broken right now.
Kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja vunja, ninaharibu, ninabomoa, ninateketeza kwa moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaamuru kila kilicho kinyume kikatoweke kwa jina la Yesu.
Disappear, disappear, be free now, be free from here, be free from here right now. Atoshali parata shakatokuprutu yakamasakalalila.
Nguvu yako Bwana atembee kwenye maisha yetu Bwana.
Every kind of diseases be uprooted from your body.
Yesu, ni wewe Mungu mkuu, ni wewe Yesu, wewe Mungu wa mbingu na nchi, ni wewe Yesu, ni wewe mfalme, ni wewe Bwana wa mabwana, ni wewe mtakatifu, ni wewe jemedari Mungu,
Every kind of disease and weaknesses be dismantled in the name of Jesus. Mungoke, muondoke kwenye miili ya watakatifu hawa, mutoke shetani na malaika zenu, mutoke. Tunawaamuru na tunabomoa kwa ngome, tunabomoa ngome zenu, tunabomoa kuta zenu, tunabomoa milango mliyovunja na madirisha.
wewe Mungu wa mbingu na nchi, ni wewe Yesu peke yako, ni wewe Yesu peke yako Bwana, ni wewe Mungu wetu, ni wewe Yesu pekee, ni wewe Mungu wa mbingu na nchi, ni wewe Yesu tunayekuomba, wewe Yesu tunayekutumaini, wewe Yesu, wewe pekee Bwana, wewe Mungu mkuu, wewe Yesu unaweza, wewe Yesu unatosha Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu peke yako, wewe tunayekutumainia Bwana Yesu, tembea Jehova, tenda yaliyo makusudi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Tuingie tukachukue baraka zetu in the mighty name of Jesus. Tuingie tukachukue baraka zetu sasa. Now we are going to broke, we are going to dismantle, we are going to uproot it right now by the blood of the Lamb and the power Resurrection, kwa nguvu ya ufufuo. Fufua mali zako, fufua uzima wako, fufua afya yako kwa ile nguvu iliyomfufua Kristo kaburini. Fufua uzima wako, fufua uzima wa familia yako, fufua uzima wa biashara yako. In the name of Jesus.
Baba tuonekanie Yesu, Yesu, Yesu wa uzima, Yesu wa uzima.
Tashekelila risheketa ramarakapotokosh lishelia marakatos sakapatarabarokotos.
Baba ni wewe tu, Yesu ni wewe, wewe Yesu, wewe Yesu, oh Yesu wa uzima.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Mwambie Yesu ninakushukuru.
Baba ni wewe, ninakuinua Bwana, ninakutukuza Yesu, ninakuinua Mfalme, nakutukuza Mtakatifu wa uzima.
Mwambie Yesu nakushukuru sana. Najua kwamba hayupo tena yule mharibu, hayupo tena mbele yangu.
Ni wewe tu mtakatifu, ni wewe tu Bwana wa Bwana, ni wewe utendaye katika maisha yetu, ni wewe Mfalme wa falme.
Yule mharibu wa ndoa yangu hayupo tena mbele yangu. Yule mharibu wa watoto wangu hayupo tena. Tasha li patasha. Mwambie Yesu niseme nini juu ya mamlaka hizi na cheo hiki kikubwa namna hii ulichonipa. Ninakushukuru sana Yesu, nakushukuru sana Yesu. Nimwambie Yesu nakushukuru sana. Mwambie Yesu nakushukuru. Sema tu nakushukuru, sema tu nakushukuru, sema tu nakushukuru. Ngoja ni hesabu 1 2 3, alafu ukapige Yesu, ukapige kelele Yesu mara tatu, alafu shetani wasikie kwamba hapa walikuwepo watoto wa mfalme. 1 2 3. Yesu, Yesu, Yesu. Rashakataka prokotora yeseri bataka ya sheri. Ngoja nikuhakikishie mwanangu, wiki hili limeshapiga saluti kwako katika jina la Yesu. Mipango yote ya shetani na malaika zake na mizimu na walozi na wachawi waliokuwa wamekusudia kukufanyia wiki hii wameshapiga saluti katika jina la Yesu. Likawa wiki la tofauti la baraka, amani tele kwenye ndoa, amani tele kwenye kazi yako, amani tele kwa watoto na wajukuu, amani ikawe tele katika jina la Yesu. Na kama atatokea shetani mwenye kiburi akainuka juu yako, na muamuru kwa jina la Yesu na kwa mamlaka nilizopewa, hatufanikiwa katika jina la Yesu. Hebu mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Sisi hatuna vibwengwe, sisi hatuna uchawi, sisi hatuna maji, sisi hatuna chumvi. Tunalo jina la Yesu na mamlaka tulizopewa katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru sana. Asante kwa ajili ya kanisa zuri la mji wa makimbilio. Asante kwa ajili ya watoto wanaokupenda sana. Naomba Mungu endelee kuwatunza, endelea kuwafundisha kwa hekima na maarifa. Endelea kupanda mbegu ya ujasiri wakijua kwamba wao sio wa kawaida. Kwa jina la Yesu Kristo, wakafanyike msaada kwa watu waliokosa tumaini, wakafanyike msaada kwa watu waliokosa, Bwana majeshi, tumaini la kuishi, tumaini la utukufu, tumaini la milele. Ukawape neema ya kukutana na hao watu, wakapokee amani, utulivu nafsini mwao kupitia watumishi wako hao. Baba, naweka mikononi mwako. Tayari njia ziko wazi kwa ajili yao. Tayari barabara zimefagiliwa na malaika kwa ajili yao kuelekea nyumbani. Tayari kila kitu kiko, Bwana majeshi, chini ya mamlaka zako na malaika zako. Kwa hiyo mimi naomba tu Mungu, yale yote ambayo sisi tumeyatamka, shetani asiyaone wala asiendelee kuyafuatilia katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya.